Kwa maneno ya elimu, nyinyi mnaelewa ya kwamba tulikubaliana ya kwamba elimu ndio empowerment, ndio kazi ambayo inatuletea usawa katika taifa letu, na hatutaki mtoto wa Kenya hata awe anatoka jamii aina gani akose nafasi ya kusoma. Na ndio sababu hiyo tumefanya mambo matatu in the last 3 years. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari watakuwa waalimu 100,000, 100,000 teachers. Tuhakikisha kwamba kila mtoto akienda shuleni anakutana na mwalimu. Jambo la pili, tumejenga madarasa 23,000 kwa sababu tunataka kila mtoto awe pale shuleni na apate masomo ikiendelea sawa sawa. Na jambo la tatu, tumepanga pia mambo ya university education na mambo ya TVET, na ndio sababu hiyo tumepunguza by between 15 and 40% ile pesa ambayo wazazi walikuwa wanalipa kule university. Tuteremshe ikuje chini, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Tunataka kila mtoto apate nafasi ya kusoma, na tumepunguza hata ile pesa ya university kwa watoto wa kutoka jamii maskini, watakuwa wanalipa shilingi 10,000 peke yake kwa term. Inakuja chini hata zaidi ya ile mnalipa kwa secondary school. Nyinyi mnanielewa watu wa Meru? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba kati ya haya mambo yote ambayo tunaendelea nayo, hawa ndugu zangu viongozi wamesema kuhusu mambo ya stima, na mimi niko hapa na PS wangu Bwana Wachira, PS wangu wa mambo ya stima. Hii Meru tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2 kuunganisha wananchi 26,000 kwenye huduma ya stima, kwa sababu tunajua bado kuna manyumba nyingi haina stima. Tunaelewana? Na huyu PS wangu ako hapa, hiyo ndio kazi yake nimempatia. Sasa mimi, nyinyi mnanishangaza ati kuna mtu hapa anakuja kukata miti ya stima, Ati kuturudisha nyuma. Huyo mtu pengine amerogwa, kwa sababu haiwezekani wakati tunafanya harakati ya kuunganisha wananchi zaidi, ati kuna mtu hapa amekuja sijui anatoka wapi, ati anakuja kukata miti ya stima, ati kuweka watu tena kwa giza. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kama kuna mtu amefanya hiyo maneno, huyo mtu atakutana na mimi, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani ya kwamba as we tunaongeza wale ambao hawana stima, ati wale wako na stima kuna mwingine anarudisha nyuma. So Bwana Wachira, wewe na waziri wako murekebishe hiyo mambo mara moja. Msiporekebisha, mimi nitarekebisha mwenyewe, na nikirekebisha mwenyewe mtapata cha mtema kuni. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Ile kazi mimi nataka iendelee hii Meru ni watu zaidi kupatiwa stima, na tayari tumeweka pesa ya serikali 2 billion shillings for Meru County, na tunataka tuunganishe manyumba zingine 26,000 kwa mambo hiyo ya huduma ya stima, na hiyo kazi lazima iendelee na taratibu hiyo hiyo. Na nimesema mambo ya masomo pia, mmesikia wabunge wetu hapa wakisema mbali na kujenga affordable housing, mbali na kujenga soko 15, 17 mpya hapa Meru, pia tunajenga hostels ya watoto 6,000 hapa Meru County, pale kwa university yetu ya Meru, hapa kwa KMTC, pale kwa TVET, tumeweka kila TVET, tumeweka hostels ya watoto wetu, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba watoto wa Kenya hawaishi katika vitongoji ambazo inahatarisha maisha yao. We want to make sure that we give quality accommodation to our students in the university, to our students in TVET, ndio tuhakikisha kwamba hatua hiyo inasonga mbele kama watu wa Kenya. Kwa hivyo ukijumulisha Ile pesa tumeweka affordable housing, uongeze pesa tumeweka markets, uongeze pesa tumeweka mambo ya affordable, mambo ya hostels. Tumeweka hapa shilingi bilioni 11 na tuko na bilioni nyingine 12 ya kusukuma hiyo mpango, kwa sababu we have a plan ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Meru tumesikiana jameni? Pia gavana wenu huyu alikuja akaniuliza kwamba hii Meru hospitali iko chini, na nilikubaliana na yeye iko chini, haikai kama referral hospital, na nimekubali na tayari contractor yuko pale. Nimeleta contractor hapo, tumewapatia shilingi bilioni 1 ya kuinua hospitali ya Meru, ile Meru referral iko pale. Awamu ya kwanza ya 500 million nafikiri itakamilika in the next 10 months, alafu ile ingine itafuatilia. Nimesema ifanywe concurrently ndio tuhakikishe hakuna mtu anatoka Meru kwenda Nairobi kwenda kutafuta matibabu. Matibabu yote ya aina zote imalizike hapa Meru County, because that is our commitment to you. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba, sikizeni watu wa Meru, mambo ya afya sio starehe ya watu ambao wako na uwezo ama pesa ama kazi. Mambo ya afya, katiba ya Kenya section 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi, ako na pesa ama hana pesa, ni haki ya kila Mkenya. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru hapa, kwanza niwapongeze. Tayari watu 526,000 wamejiandikisha kwa mpango ya SHA, 526,000. Lakini bado wale ambao hawajajiandikisha ni wengi, kwa sababu hapa Meru wananchi ni 1.35 million, 1,350,000. Wale wamejiandikisha ni 526,000 peke yao. So wale wengine ambao hamjajiandikisha, mimi nataka mjiandikishe na niwaeleze sababu gani tunataka mjiandikishe. Wewe mtu ya Meru ukijiandikisha, mnanisikia? Ukijiandikisha unaenda kwa hospitali yeyote, unaenda kwa hospitali ya public ile ya county, unaenda kwa hospitali ya private ile inaendeshwa na watu binafsi, unaenda kwa hospitali inaendeshwa na makanisa. Hiyo hospitali yote tatu unaweza kwenda pale na unaweza kutibiwa, na kwa ile mambo ambayo ni ya unatibiwa na kwenda nyumbani, ile ambayo inaitwa outpatient. Hizo mahospitali zote ukienda pale unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na mtu akikuuliza pesa, itisha polisi, kwa sababu waambie serikali ya Kenya tayari ishalipa pesa ya kutibu wa Kenya outpatient kwa all the hospitals, hospitali ya serikali, hospitali ya kanisa, hospitali ya private. Na hapa Meru in the last one year tumetoa pesa, tumelipa hospitali ya county, tumelipa hospitali ya kibinafsi, tumelipa hospitali ya mission shilingi bilioni 2,300,000, 2.3 billion shillings has been paid to hospitals in Meru County for treating the citizens of this county. Na kwa hivyo hatutaki kulipa pesa kwa mahospitali na kwa njia ingine wanachukua pesa kutoka kwa wananchi. Tumekubaliana watu wa Meru? Niko na maneno ya stadium. Mumesikia governor amesema mambo ya stadium. Hiyo stadium ya Maua tayari tumetoa milioni 500 kujengea nyinyi stadium hapo Maua. Lakini mimi naambiwa ya kwamba hapo Maua ati kuna wanaume wengine wamekalia shamba ya wananchi. Bwana County Commissioner, enda pale kesho mwambie hawa watu wamekalia shamba ya wananchi. Nasikia ni watu tatu, sijui watu nne. Kama wako hapo waambie wahame kwa hiyo shamba, tunataka kujenga stadium. In the next one week, Monday ile ingine, mimi natuma contractor hapo aendelee na kujenga stadium ya watu wa Maua na ya watu wa Meru. Tumekubaliana jameni? Wale watu wako pale wamekalia shamba ya wananchi watoke ama wasitoke? Si waondoke na mapema? Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tujenge stadium pale Maua? Tujenge stadium? Hebu nione wale wanasema tujenge stadium pale Maua. Bas, kuanzia Jumatatu hiyo ingine stadium inaanza kujengwa. Wale wako pale wajipange. Tumeelewana jameni? Very good. So vile vile nataka niwashukuru sana. Mumesema vile vile maneno ingine hapo ya NCPB pale katika Maua. Nitaambia waziri wakuja wafungue hiyo depo ya NCPB kwa sababu tunataka kuzalisha chakula na tunataka kuhakikisha kwamba sehemu hii inapata mbegu na mbolea ambayo imepunguzwa bei na serikali yetu ya Kenya. Mwisho kabisa, watu wa Meru, mimi nataka niwaambie asante sana kwa kunipatia kwanza watu wa AIPCA, kwa kunipatia huyu Judy. Huyu Judy akuwe anisaidie kazi ya ubalozi. Huyu mama sasa nitampanga haraka haraka. Tayari tumekubaliana na wale ambao wanahusika. Hivi in the next 1 month atakuwa amereport kazini. Tuendelee na kupeleka hiyo maneno yenu mbele. Vile vile mimi nataka niwaambie ya kwamba katika hii harakati ya kubadilisha Kenya, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Meru, nataka muelewe hivi, hii nchi yetu hii ya Kenya imechelewa miaka nyingi na mambo duni, mambo madogo, mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ambayo haisaidii wananchi. Tunagawanyana na dunia inaharibika. Na mimi nataka niwaeleze, kwa hii miaka mitatu kuna kazi tumefanya na tumetengeneza foundation mzuri. Tumepanga mambo ya kilimo, sasa tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha maziwa zaidi, tunazalisha chai zaidi, na dunia inasonga. Lakini ile kazi tumefanya ndani ya miaka mitatu ya kilimo, transformation ya kilimo ndio tupate chakula zaidi, transformation ya elimu ndio tuajiri walimu zaidi na tuhakikisha kwamba kuna madarasa na kuna pesa ya kusomesha watoto wetu, kuhakikisha ya kwamba tuko na SHA ili tuweze kushughulika na mambo ya matibabu ya wananchi wa Kenya, tuhakikishe ya kwamba tunapanga mambo ya stima, tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kuendesha mambo ya barabara na mambo ya madaraja na mambo yale mengine. Hiyo kazi tumefanya miaka mitatu ni kazi mzuri, lakini haitoshi. Ni mnanielewa? Hii Kenya imechelewa miaka nyingi. What we have done in 3 years is good, but it's not enough. We need to up our game. We need to raise the standard. For far too long, we have dealt with the average. We have dealt with the usual. We have dealt with the normal. It is time for us to elevate our game, to make sure we take this country to the next level. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu viongozi. Mimi nimeongea na hao wabunge. Wabunge wote wa Kenya, moja baada ya mwingine. Na nimewaambia hii Kenya haipaswi kuwa third world country. Hii Kenya haitoshi na haifai.